Evening, everyone. My name is Patrick Owino, I commonly known as Mtoto Wanko. Today we are going to look at something very interesting. Today we are going to look at the origin of the Kenya National Police Service. The Kenya National Police Service, it has a smaller beginning. The Kenya National Police Service, it was formed in 1882. It was formed by Imperial British East Africa Company. By then tulikuwa during colonial era, na ilifomiwa na jamaa anaitwa Bob Macaulay. By then ndiye alikuanga the tunaweza sema kama hapa Kenya regional commissioner. Yeye ndio alikaa hapo chini wakaform the National Police Service in 1882. So the National Police Service venye ilifomiwa in 1882, National Police Service remain with two groups only. Group ya kwanza kwa National Police Service ni the Administration Police Group, alafu group ya pili ni the Kenya Police Group. Not that, please, kuna watu wana confuse, wanadhani GSU is a group in National Police Service. Not that GSU is not a group in National Police Service. GSU is a paramilitary wing, ama unaweza iita paramilitary unit in National Police Service. GSU, it was formed in 1953, hapa karibuni tu. Wengine wazazi wenyu walikuwa wamezaliwa, wengine mlikuwa mnazaliwa, mliona GSU ikiwa formed. So pole. During recruitment wanafanyanga recruitment zao pamoja. Maboys mkiingia huko uwanja si recruitment, mnakalishwa kwa uwanja, mnasema nani anataka kuingia AP, mnaenda huko. Nani anataka kuingia GSU, mnaenda huko. Nani anataka kuingia Kenya Police, the boys in blue, mnasonga huko. Sasa wale wenye uwanga wanakuwa recruited kama the Kenya Police, the boys in blue, eh? Wanaendanga recruitment, wanaendanga, sorry, training yao mahali inaitwa Kiganjo Training School ama Kiganjo Training Camp. Hiyo ndio college yao yenye kuanga wanaenda their training ya 9 months hapo Kiganjo iko. Kiganjo iko Nyeri. Alafu the AP wanaendanga mahali inaitwa Embakasi Campus A, iko pale Utawala, ukienda wale wanakujanga Utawala, ukienda nini, ukienda Ruai. Alafu the GSU wanaendanga mahali pia inaitwa Embakasi Campus B. Embakasi Campus B iko hapo, ni fence tu ndio inatofautisha na Embakasi Campus A. Hata I guess wanakulanga kwa mesi moja, wakicheza wanaonana, wakifanya mambo yao kwanga wanafanya tu pamoja. So the first inspector of National Police Service alikuwa anaitwa David Kimaiyo. Not that hapo kitambo, since ilifomiwa kitambo, haikuwa na the Inspector General, hawakuwa nayo. Inspector General amekuja hivi juzi in 2010. Sasa tumemaliza like 14 years kama tuko na Inspector General. Inspector General amekuja 2010 October, ambaye anaitwa David Kimaiyo. David Kimaiyo venye aliingia administration, venye aliingia nini, sorry, not administration, venye aliingia National Police Service, kuna reforms zenye alileta. Some of the reforms ni kuleta vitu ambazo zinaitwa units wa polisi. Sasa ukiingia pale Administration Police Service kuna hapo unit, kuna unit mingi, kuna unit kama BPU, wako na unit inaitwa SOG. SOG, by the way, SOG inaitwa Special Operation Group. BPU inaitwa Border Police Unit. Wako na unit inaitwa ASTU. The ASTU unit in full inaitwa Anti-Stock Theft Unit. Wako na unit inaitwa RDU. RDU in full inaitwa Rapid Deployment Unit. Alafu wako na hii unit ina wao wanakuanga kwa nyumba kubwa kubwa inaitwanga aje hii, inaitwa Diplomatic Police. Hizo ndio units za AP. Diplomatic Police mnaonanga places kama tuseme kwa embassy, diplomatic.
Polisi wanakuanga huko. Watu polisi wanakuanga pale State House, Supreme Court, Parliament, Senate, au ni GSU. Of course wanakuanga REC unit. REC is a unit in GSU. So nataka kuangalia kitu ingine ambayo inaitwa kwa polisi. Polisi pass out zao, polisi, kuna watu wanadhani ati polisi hufanya pass out zao pamoja like AP, Kenya Police na GSU wanaenda alafu wanafanya pass out zao pamoja. Hapana, pass out za polisi kuanga zinaenda in order. Watu wanakuanga wa kwanza ku pass out kwa polisi wanakuanga the Kenya Police Service, au ndio wanga na pass wa kwanza. Alafu watu wa pili pass out wanakuanga AP, alafu watu watatu pass out wanakuanga GSU. So ukikuwa recruited kwa polisi, not that. Alafu kuna kitu kingine watu wanasema kuna unit za zenye za Kenya Police. Kenya Police iko na unit kama kuna gani, anti-riot police, anti-narcotics police, kuna unit gani ingine, unit dog unit, hizo ni unit za polisi. GSU I think it has the only one unit, the REC unit. The REC unit is a very deadly unit. Ni unit ambayo his training, their training, I mean their training unaweza compare na US Delta Force. Juu training zao wanaendaga kufanyia Israel after pass out hapa. Those who are wenye kuanga na pass out kama tuseme good in field or good in tuseme academics, kwenda kuchukuliwa kwa REC unit na wanaenda pale Israel kutrain, wanakuja hapo wanaanza kupiga shughuli. That's why mliona polisi wa Kenya wenye walitumwa Haiti, those were not just an ordinary police, walitolewa kwa hizi units, walichukuliwa kwa unit tano za Administration Police na GSU. Administration Police wenye walitumwa Haiti walichukua unit kama BPU. BPU wana training pale Kanyonyo. Kanyonyo ni place fulani iko pale Kisii. Hapo ndio penye BPU waliwahuanga wana train. Wakachukua unit fulani inaitwa ASTU, headquarter iko Gilgil, Nakuru. Wakachukua unit GSU, wakachukua unit ingine inajiitwa SOG, ni Administration Police pia, wale vijana na kuanga Boni Forest pale SOG, na kuna unit ingine moja ilichukuliwa. So guys, note, unajua today watu wanaonanga the ceremonial cloth za USA na Kenya kwanga zinafanana. Si mnaonanga hizo zenye zinakaa za chief, zingine za black. Hata ukiangalia the Kenya Air Force ni black, wa US Kenya Air Force ni black, Kenya Army ni red maroon, wa US ni maroon. Alafu ukiangalia kama Kenya Navy, Kenya white, US white. Alafu ukiangalia ceremonial cloth ya nini ya Administration Police, the same same na polisi wa nini, polisi wa US. Alafu guys, note that the Kenya Prison Service is not part of the National Police Service. Prison Department is a service on its own. National Police Service is a service on its own. Kenya Wildlife Service is a service on its own. Kenya Forest Service is a service on its own. Alafu kuna wale watu wanadhani pia DCI. DCI is a unit of Kenya Police, the boys in blue. Alafu NIS is not part of National Police Service. NIS Kokando is a branch. So thank you guys for watching. Make sure you subscribe, you drop your comment, and then you like, share.